Alexander TV for professional update.
E bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Hii hapa ni Alexander tena. Huyo hapa ni Alex LK Undisputed 333 on microphone. Behind niko na Pichen. Leo ni full my story na mama yetu Tausi. Kwa jina maarufu wanamuita Mama Elocho. Lakini pia leo kuna mwanaye kwenye exclusive yetu Alexander TV. Na leo tunakwenda kupekulia mafaili ambayo yafahamu, mtakwenda kuyafahamu kupitia Mama Elocho na kupitia mwanaye. Pia mwanaye mtakwenda kumtambua kwa majina kwa sababu ndo mara yake ya kwanza kuinterfere kwenye Alexander TV. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu kwema.
Mzima?
Ya mzima.
Hali ya hewa nasemaje?
Tunashukuru Mungu, tunaona hali ya hewa ni nzuri, sio mbaya.
Iko poa.
Ya.
Kuna lipi la kutuambia sisi ambao tumekuja kutembelea asubuhi ya leo?
Karibuni sana, nimefurahi sana maana wanasemaga siku zote nyumba isiyokuwa na wageni haina baraka.
Asante sana. Yeah, bro, mambo vipi?
Safi brother.
Unaendeleaje?
Vizuri kidogo.
Uko poa?
Mm.
Yes, kwa watu ambao hawakufahamu kabisa na leo ndo mara yako ya kwanza kuingia Alexander TV, yeah, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Malvo.
Malvo.
Mm.
Jina ambalo ulipewa na wazazi wako ndo hilo hilo Malvo au ni nani?
Amna. Sio Dedi ndo.
Dedie.
Mm.
Dedie na maana gani?
Bia Mungu.
Ya Mungu.
Yes.
Okay, so nadhani kwamba mmesikia jina yake na amewaambia kabisa anaitwa Dedie. Unaona. Bro, unafanya kazi gani wewe kama wewe?
Mimi ni mwana sanaa na ya ni mwanamuziki pia.
Ndio.
Naimba
Oh. Unaimba mwimbo gani wa R&B ama rap?
R&B.
R&B.
Mm.
Ya mama yetu, kazi zinaendaje?
Nashukuru Mungu, kazi zipo fresh.
Ziko sawa.
Ya.
Ya, hivi kuna kazi ambayo umeshaachia ipo mtandaoni ama vipi? Ama bado?
Mbona kazi ni nyingi tu ambazo zipo mtandaoni. Ya, karibia movie 3 zipo mtandaoni.
Pia kwa utendaji wako kazi, so unaweza kutuambia nini?
Ya, mimi naweza nikasema tu kwenye kazi yangu, nashukuru kwanza Mungu kwa kipaji. Maana Mungu ndo alinipa kipaji, peke yangu nisingeweza kufika kwenye hatua hii niliyopo.
Ndio.
Ya, kazi inaenda vizuri tu. Ya, na kazi iko fresh.
Ya, pia mtoto wako ni msanii wa muziki, anafanya kazi ya muziki. So wewe kama wewe unalichukuliaje?
Mimi kwanza naipenda sana kazi ya sanaa. Ni mwanamuziki ndio, alianza toka muda mrefu sana. Alikuwa bado mtoto mdogo kama miaka 10 hivi sijui. Ya, nilipenda sababu alifuata kipaji changu. Japokuwa mimi siimbi lakini yote ni sanaa. Na tunafanya kazi moja, naweza nikasema hivyo. Ya, napenda sana. Maana kuna kipindi ambacho niliwahi kumpeleka kwenye igizo. Alishindwa, alisema kwamba anaona kama igizo hawezi. Kuna movie aliwahi kucheza lakini sidhani kama hiyo movie inaitwaje. Lakini hakumaliza, ilimshinda tu akaona akaacha akaendelea zake na muziki. Lakini nilikuwa napenda pia awe kwenye muziki na kwenye igizo pia, lakini aliona kama nani fani yake zaidi sana ni kwenye muziki.
Ndio.
Yeah.
Okay. So bro, kwa nini ukashindwa na igizo na kwa nini hukutaka kumfuata mama japo nyinyi wote wana sanaa?
Ni dance.
Dance.
Mm.
Yaani before ulikuwa dance kabla ya kuja kuwa mwanamuziki.
Yes, mimi nilikuwa dansa mkubwa tu. Nilikuwa dansa kabisa.
Ulikuwa kidance na kina nani?
Na Beka. Mimi Beka na nani Zombie.
Okay. So hivi ulikuja kujigundua una kipaji cha kuimba ama kuwa mwanamuziki ilianzia lini kwanza kujigundua kwamba una kipaji cha kuimba?
Zamani sana, ni 2014 ndo nilianza mimi. Nikaanza imba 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 afu nikashindwa juu ya sikuwa na management. Yes, ndo nikashindwa kwanza nikaacha. Unaona, so mu 2018 yeah, ikaanza dance pia, nika dance nika dance nika dance nayo pia nikashindwa.
Ndio.
Unaona, so 2019 hivi ndo nikaanza kuimba tena sasa.
Ni changamoto zipi ambazo ulizipata kabisa na ukaja ukafeli afu tena ukaingia kwenye dance?
Ni management tu. Ni kukosa management ndio ilinifelisha sana ikani
Na kipindi hicho mama alikuwa ashaanza kuigiza ama bado?
nishasahau sijui.
Ushasawa.
Mm.
Yeah, mama, mwaka 2018 tayari ulikuwa ushakuwa mwanasanaa ama ulikuwa bado?
Mimi naweza nikasema tu sanaa nilianza 2003 au 2002 hivi ndio nilianza sanaa.
Kipindi hicho ulivyoanza sanaa, ilifikia hatua fulani mtoto wako naye alikuwa kwenye sanaa pia, akakuja kufeli kwenye mziki, akaingia kwenye dance. Kwa nini wewe kama mama hukumsupport na kumwekea mkono awe na management ambayo iko fresh na sasa hivi angekuwa ashajichotea jina?
Ya, naweza nikasema kipindi hicho mambo yalikuwa hayajakaa sawa. Labda kama ingekuwa kipindi hichi asingekosa management. Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu ni kipindi hichi na asingekosa management na sasa hivi anafanya kazi. Kwa wewe kama mama umefanya kitu gani ambacho ni cha muhimu sana kwake?
Support nyingi tu sana kwake. Kwanza ile kumruhusu ni support ya kwanza. Wapo vijana wengi ambao wana vipaji lakini wazazi wao wanawakatalia.
Ndio.
Lakini mimi na support, napenda kazi anayoifanya na support pia hata kwenye njia, yani njia tu mbalimbali, kifedha. Yeah.
Okay, so nadhani kwamba hiyo ipo na kuna wazazi wengi ambao wanakuwa hawajui ndoto za watoto wao na watoto wao wakiwaambia inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo una lipi la kumwambia mtoto wako Malva Boy?
Ya, mimi naweza nikamwambia tu mwanangu akaze buti, maana wenyewe ndio bado wadogo tunawategemea. Ya, sisi kama sisi hapa ndo umri unaenda hivi. Ya, si ndo tunazeeka zeeka hivi. Kwa hiyo
Tunajielekeza na nyie.
wenyewe pambaneni huko mnaokuja nyuma yetu, tutawasapoti pia hapo mbeleni.
Ndio. Okay, asante sana. Nadhani kwamba wewe ni mzazi na baraka zinakuwa ziko nyingi sana. Okay, bro Malva Boy. So nadhani kwamba nilikwenda kuangalia kazi yako ambayo ulikwenda kumshirikisha Frank Sion. Ile ilikuwa ni kazi yako ngapi?
Ni ya saba nice.
Ya saba.
Ya saba kufanya kivyangu mimi.
Kivyako wewe.
Mimi kama mimi, yes.
Wewe kama wewe. Lakini ulikwenda kufanya collab na Frank Sion. Yeye ndo msanii wa kwanza wewe kufanya naye collab au kuna mwingine basi?
Amna, yeye ndo wa pili.
Yeye ndo wa pili.
Ndo wa pili kufanya collaboration.
Okay, wa kwanza alikuwa nani?
Dalton Gwiji.
Dalton Gwiji. Yeah, ni ugumu gani ambao ulikwenda kupata baina ya hao wasanii wawili na changamoto zipi ambazo ulizipata ili kufanya nao collab?
Amna kiukweli, amna chochote kile ambacho kilinikwaza pale. Amna.
Au kuhisi kuzinguliwa nao?
Amna.
Kwa hiyo zaidi sana ulifanya kama vile ni mabest au?
Ni mabesti sana kwangu.
Ulianza kuwajuaje?
Mabesti. Ya, wow. Ni kimziki tu hapa hapa hivi ndo nimewajua na wao huwa kanifahamu mimi. Ni hapa hapa tu.
Kimziki.
Kimziki.
Kwa hiyo walivyokufahamu kimziki, walikufahamu kwanza kivipi? Kwa sababu unajua kufahamika kimziki na kuwa na matukio fulani. Kwani tukio gani ambalo ulifanya ama ni mwimbo gani ambao uliwahi kutembea wenyewe wakaupenda?
Ya, ni ya The Future Music. Ya The Future Music Bilombochi.
Ndio.
Ya, hiyo hapo ndio ilinitoa sana mimi. The Future Music hapo niliwahi kukutia nani hapo la ya Bilombochi.
Ndio.
Ya Bilombochi hiyo ndio ikanifahamisha kwa watu wengi zaidi. Ya hiyo track, hiyo song.
Yeah, pia nadhani kwamba huwezi ukaishia hapo kabisa. So ni wasanii wapi ambao unataka kufanya nao collab zaidi sana nani ambao hapa kwetu wana jina na ni maarufu sana na unahisi kwamba ukifanya nao collab utatambulika hapa kwetu?
Ah, da bro, hapo ni wengi sana tu hapo, wote tu naweza nikafanya nao kazi. Wote tu.
Kama nani wa kwanza kwanza, tofauti na hao ambao ushafanya nao?
Sitaji mtu hapo.
Kwa nini usitaje mtu?
So fresh tu.
Sio fresh. Ila ukijiandaa tu itakuwa fresh, utawataja soon.
Soon nawataja tu, ni una utawataja.
Pia kwa kazi yako ya sanaa unahisi inaendaje?
Kwa sasa yes, kwa sasa Mungu anabariki, tunaenda vizuri.
Ndio.
Kwa sasa.
Iko vizuri. So we kama msanii unataka kufanya kitu gani ili mafransi waje kuona vitu vyako vipya tena na waifurahie?
Ya nani wiki hii hapa Ijumaa na saa 2 za usiku nitaachia video ya Nimebarikiwa.
Ndio. Nimebarikiwa ambao ulifanya na Frank.
Na Frank Siom.
Okay. So mashabiki walichukuliaje ile audio?
Bado hajaipokea vizuri.
Hawajapokea vizuri. Kwani promotion yako na Frank hakusupport kwa kufanya promotion?
Na kusupport.
Kwa nini sasa hakusupport na wakati wewe ni rafiki yake?
Sifahamu kiukweli.
Ufahamu kiukweli. Na kwa nini ukutaka kumlilia kwamba asambaze kazi? Kwa sababu kusambaza kwake kazi na wewe kusambaza inakuwa imepokelewa vizuri sana na mashabiki.
Ya ndio ya kweli. Mimi tu hapo nilimwambia na akanijibu ya kuwa atasambaza video sasa.
Ndio.
Ndo amenijibu hivyo.
Oh, atasambaza video.
Video.
Na kwa nini asingesambaza audio? Kwa nini ukumuuliza hilo swali?
Sijui kiukweli.
Haujui kiukweli. Okay, tutarajie video itakuwa na manjonjo gani ambayo atakuwemo mle?
Ni mengi sana tu, mengi. Ni mengi sana. Yanafurahisha tu kiufupi.
Yanafurahisha sana.
Yes.
E bana, mtazamaji wa Alexander TV, leo ni full ma story na Mama Elocho na mtoto wake. Nadhani kwamba bado tunaendelea kupekua mafaili. Nadhani kwamba unaanza kuyatambua moja baada ya nyingine na tunajielekeza tena kwa mama. So mama, kwa kazi ya sanaa sasa hivi unaona inaendaje?
Ya, naweza nikasema tu kwa kazi ya sanaa kwa sasa hivi kazi ipo vizuri. Ya, kwa yule anayefanya kazi vizuri.
Ndio, hapa kwetu nadhani kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba kazi ya sanaa inakwenda kupoa zaidi sana. Wewe unalichukuliaje hilo?
Hapana, mimi siwezi nikasema kama kazi ya sanaa inapoa. Sababu mimi mbona mara kwa mara nipo location. Na watu wengine pia, kuna makundi baadhi, makundi tofauti tofauti yananialika kwenye movie zao, kwenye muziki yao. Sasa sijaona kama kazi ya sanaa imepoa.
Mara nyingi wanasema kwamba ambao wanajitumainia sasa hivi na wanapambana kwenye kazi ya sanaa ni Staff Entertainment na Elocho's Move. Nadhani kwamba nikisema Staff Entertainment hawezi akakosa kushirikisha, nikisema Elocho's Move hawezi kosa kushirikisha. Je, wale wengine ambao wajipambanii na wengine na kadhalika, wewe una lipi la kuambia wewe kama mama mzazi wa igizo?
Ya, mimi naweza nikawaambia tu wapambane kwa sababu kama Elocho's Moves inaendelea ni kwa sababu wanajitoa. Na kama Staff Entertainment inaendelea ni kwa sababu anajitoa Staff kwa kazi zake. Sa wengine kuliko kuchukulia kazi ya sanaa kuwa ni kazi, wenyewe wanachukulia kazi ya sanaa kuwa ni michezo tu yani. Ya, ila hao ambao labda wanaendelea hivyo wanaichukulia kama kazi. Yaani hiyo wanaichukulia kama kazi yao kabisa, sio kwamba ati kazi ya ziada. Yaani hiyo wanaichukulia kama kazi. Nisipoingia location labda sitakula. Unaona? Kwa hiyo kitu kama hicho.
Una lipi sasa la kuwashauri kidogo?
Mimi nawaambia tu waendelee kupambana kama wengine wanavyopambana na wenyewe waonekane. Yeah.
Pia nadhani kwamba kuna mastaa kama ambao nimesema hapo ambao wanafanya kazi vizuri, akiwepo Elocho mnayofanya naye kwenye Kuza Team na Staff anayefanya kwenye Staff Entertainment. Nadhani kwamba wote na hao wawili ushafanya nao kazi na kazi nyingi tena za kutosha. Yeah. Hivi mara nyingi unaonaje kazi zao zinakuwa na kishindo gani?
Yeah, mimi naona kazi zao ni, yani kazi zao tu wote zinaenda vizuri. Sababu wote na wakubali. Wote ni master. Yeah, yani kazi zao kabisa zinaenda vizuri sana. Ndio.
Baina ya hao mastaa ama I mean hao watoto wako wawili ambao unatambulika sana kwenye mitandao ya kijamii ni watoto wako na unafanya movie kama watoto wako. Yupi zaidi sana ambaye anakuwa anakukosha sana?
Yeah, mimi kwa upande wangu wote wawili wananikosha sana. Sababu wote wawili wanafanya vizuri sana. Ndio. Yani wote kabisa na wakubali. Yeah, wanafanya vizuri.
Ila mafans wana drop comment sana na kusema kwamba Stafa na Elocho kuna mmoja ambaye yupo zaidi. Kwa hiyo wewe unalichukuliaje hilo swala kwa watoto wako wawili wakiwa wanatenganishwa na mashabiki?
Yeah, mimi kwa upande wangu naweza nikasema wote wawili na wakubali. Na unajua kila mtu ana mtazamo wake. Na kila shabiki hawezi akawapenda wote kwa pamoja. Kuna mashabiki ambao watampenda huyu na mashabiki ambao watampenda huyu. Japokuwa hawatawachukia wote, kila mtu atakuwa na upendo wake kwa mtu mmoja. Wote wawezi wakapenda kwamba huyu unampenda Stafa sana na huyu mwingine nampenda Elocho sana. Hapana, hiyo tu haiwezekani. Lazima anayempenda Elocho atapenda Elocho, anayempenda Stafa atampenda Stafa. Ila mimi kama mimi, wote ni watoto wangu, wanafanya vizuri sana na wapenda sana wote.
So wote unawapenda sana na wote ni watoto wako. Yeah, ikitokea Stafa ana location yake na Elocho pia ana location yake, lakini yote ni siku moja na wote wanakuhitaji na wewe ndo kama main special character kwenye movie ile kama mama. So wewe unaweza ukaenda kwa nani na ukamwacha nani?
Yeah, nafikiri wote watanitaarifu na nitawapangia siku. Wenyewe wakiamua kwamba mpaka siku hiyo hiyo, yani watahitaji kunikosa wote.
Na kwa nini wakukosa wote na wakati ni kazi?
Sababu wote ni wanangu nawapenda. Kwa hiyo nikienda kwa huyu, huyu atasema hapana nampenda huyu. Nikienda kwa huyu atasema nampenda huyu. Kwa hiyo afadhali wote wanikose.
Kwa hiyo wewe kama mama, wakikuletea malawama, una lipi la kuambia watoto wako?
Ya mimi naweza nikamwambia tu jinsi hawakunisikiliza, kwa hiyo hawakupenda kufanya na mimi kazi. Sababu wangenisikiliza nilivyowaambia kwamba mtenganishe siku, nimalize na huyu nianze na huyu. Lakini wamenikataa mimi kama mama yao, kwa hiyo hawakutaka nifanye nao kazi.
Ya, ikatokea mmoja baina yao ana chuki zaidi sana na kupendezwa na kitu ambacho ulichokifanya na akaacha kufanya kazi na wewe, unaweza ukalichukuliaje?
Ya nitachukulia kawaida tu. Sababu unajua Waswahili wanakuambiaga hivi, Waswahili Wabembe sijui.
Waswahili ama Wabembe?
Wabembe bwana.
Wabembe wanasemaje mama?
Unda mwene wake nchwe vyo umewekwa. Kwa hiyo sitamlazimisha hivi kwenye kazi yake. Akiona eti nilichokifanya kimpendezi, basi anaamua yeye cha kufanya.
Kwa hiyo huyo mtoto unaweza ukasema ana hali gani?
Ana adabu, aniheshimu.
Kuheshimu.
Yeah.
Na yule mwingine ukasema ana nini?
Yule mwingine nitaona ananiheshimu kama yule aliyechukulia kwamba ni poa nilichokifanya. Yeah, nitaona ananiheshimu. Na yule mwingine ambaye atasema eti sababu ulikataa kufanya hivi, basi na mimi na wewe tumeachana. Aya, basi ukinao mama yako yeye hata nilaani, mimi siku zote ndo nitamlaani tu. Yeah.
Bana mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online, hapa ni Alexander TV na tunazidi kupiga mwingi sana mastori kibao na Mama Elocho. So una lipi la kuambia watoto wako ama una lipi la kuwashauri watoto wako kwenye kazi ya muziki, kwenye kazi ya movie?
Yeah, mimi naweza nikawaambia watoto wangu kwamba kwanza wapendane.
Asante.
Yaani wapendane, wafanye kazi kwa pamoja. Kazi ni ushirikiano. Wasiposhirikiana kazi hawaiwezi. Kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu, mtengano ni udhaifu. Ya kitu kama hicho ndio naweza nikawaambia tu. Yeah.
Pia ikatokea vita kubwa ya Stafa na Elocho kugombania mashabiki na ikaja kuwa kiki tamu sana na ikaja kuzua kabisa na watu wakashindwa kuielewa. We kama mama unaweza ukaishi upande gani?
Mimi siwezi nikaenda upande mmoja, nitawaita wote wawili naweka chini naongea nao. Yeah. Kwa hiyo yule ambaye ataona kwamba haelewi basi naachana naye. Yeah.
Kwa matumaini yako wewe una matumaini gani hapo baadaye?
Matumaini ya kuhusiana na kazi ninayoifanya.
Kazi yako ya Bongo Movie.
Ya mimi naweza nikasema tu naomba Mungu kwanza nisaidie kwenye kazi yangu. Amenipa kipaji na yeye mwenyewe ndo atajua jinsi gani ya kunifungulia milango. Yeah, ila mimi najua nitasonga mbele zaidi ya hapa. Yes.
Yeah, sawa. Malva Boy, nadhani kwamba tulikuwa tunapiga story na mama. So we bado ni kijana na ni kijana ambao bado unaingia kwenye changamoto nyingi sana. So kuna watu ambao wanataka kujua vipi, upo single ama ushaoa?
Nipo single.
Upo single. Na kwa nini uwe single?
No, sijataka kuoa bado.
Unahisi kama umri mnakutupa hivyo?
Bado sana. Bado kweli.
Kwa bado una base na muziki. Okay. Mashabiki zako wawe na matarajio gani ya mambo makubwa hapo Malva Boy utakwenda kuyafanya?
Ya wawe tu hapa nani hapa suni tu nitafanya vitu vikubwa sana hapa mbele. Vikubwa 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 tu hadi watanishangaa sana wa mashabiki zangu na wasanii wenzangu pia.
Pia una jambo lipi la kuambia watu hapa kwetu?
Yeah, so nawapenda sana sana sana, tunawazidisha sana kunifollow mimi.
Ndio. Okay, so bana mtazamaji wa Alexander TV, nadhani kwamba ni full my story na Mama Elocho na mwanae. Nadhani kwamba tunazidi kupekua mafaili baada nyingine. Okay, mama yetu, nadhani kwamba mwanao amejiingiza kwenye industry ya muziki. Wewe unahisi ataweza au?
Yeah, mimi na matumaini makubwa sana kwamba ataweza. Yeah, sababu sio kitu amefanya kama kukurupuka, ni kipaji.
Ndio.
Ndio.
Pia kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri hapa kambini, kuna kina Wizgenge, kuna kina Follow. Wewe unahisi utampromote vipi ama utamimprove vipi hadi aje kuwa kama wao?
Mimi nafikiri kwa kusema kupromote, mimi siwezi nikampromote mpaka awe kama wao. Kazi yake ndio itampromote.
Ndio.
Yeah, maana Follow hajapromotiwa na mtu.
Ndio.
Wizgenge hajapromotiwa na mtu. Kazi yake ndio ilimpromote na mpaka afikie kwenye jina alilonalo kwa leo.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo mwanao sasa una lipi la kumwambia zaidi tena na zaidi?
Yeah, mimi zaidi na zaidi namwambia tu aendelee kupambana, afanye kazi, sababu unajua Waswahili walisema kwamba kipaji ndio mtaji wako. Na pia napenda kwanza asome. Yeah, akimaliza shule ndo ajikiti zaidi sana kwenye mambo ya sanaa. Ila nashukuru Mungu sana kwa sababu anashika sana nani, yani elimu, yani anasoma. Hivi nafikiri anaingia form 6. Yeah, na nina matarajio kwamba atakuja kufanya vizuri kwenye mtihani na atapata diploma yake. Ila natarajia nimpeleke university. Yeah.
Jambo zuri kabisa. Wewe uhisi kama utakuwa umemzibia mtoto wako ndoto kwa sababu ana bezi na mziki, ana bezi na shule, alafu tena una malengo ya kumpeleka university. So zaidi sana inakuwa inatokana na nini? Kwa sababu itakuwa kama vile kumzibia riski yake na wakati anataka kuwa na ndoto za mziki.
Yeah, sio kumzuia riziki. Unajua amnaga msanii ambaye hajasoma. Ukiwa msanii lazima usome. Na unakuta wasanii wakubwa kama aliishia katikati, unaona anaweza akakatisha kwanza nani sanaa au akaendelea na sanaa akarudi lakini shuleni. Kwa hiyo hamna msanii ambaye hajasoma, na ndio maana napenda kabisa zaidi sana asome, kwa sababu kuna mtu anaweza akaja kwa lugha tofauti anayoizoea yeye. Kama hajasoma hiyo lugha tofauti, tuseme kwa mfano Kiingereza, hata kiongeaje na hajasoma. Kifaransa hata kiongeaje na hajasoma. Lakini kama amesoma lugha zote hizo atazidhibiti, na mtu yoyote yule ataweza kumjia, yani akampeleka sivyo ndivyo, atajisimamia yeye kama yeye, maana anajua na elimu yake, anaendeshwa na elimu pia na kipaji. Yeah.
Wewe si kama shule inaweza ikamfelisha kidogo, akishamaliza akapata diploma, lakini haihitajiki hata kuongeza masomo mengine.
Hapana, mimi napenda aongeze. Ya sababu ina utambulisho wake fulani ambao upo hapo nani usoni, ambao sisi kama sisi hatuwezi tukaujua, lakini akaja kuutambua hapo nyuma yeye. Ndio.
Okay. Wewe si kama itakuwa atakuwepo nyuma sana kwenye mziki wa hapa kwetu.
Hapana, atakuwa sawa tu, mbona anasoma na anaendelea kuimba. Hata huko atakakoenda atasoma tu na ataendelea kuimba pia.
Pia una lipi la kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia na mashabiki wa mtoto wako wafanye kitu gani?
Ya, naweza nikapenda kuambia mashabiki zangu waendelee kunipenda kama ninavyowapenda na mimi. Maana mashabiki zangu mimi wanapenda sana sana tena sana. Na sidhani kama kuna shabiki ambaye ameshagawahi kuniomba urafiki au kunipigia simu nikashindwa kupokea simu yake. Hapana, sinaga hiyo tabia. Kwa hiyo mashabiki zangu mimi waga nawapenda, na mashabiki zangu naweza nikawaambia kwamba nataka kuwatambulisha huyu hapo ni mwanangu anaitwa Malvo Boy, ila jina langu mimi ambalo nilimpa Dedie, yani ya Mungu. Unaona? Naweza nikapenda mumpende pia kama mnavyonipenda mimi, mumfuatilie pia kama mnavyonifuatilia mimi. Ni mwanamuziki mzuri tu. Unaona? Kwa hiyo napenda sana mashabiki zangu na muendelee kunisapoti na kusapoti pia mtoto wangu. Yeah.
Pia neno la mwisho kwa Stafa mwigizaji na Elocho na pia Malvo Boy.
Yeah, wote watatu ni wanangu. Wote watatu ni wanangu, nawapenda na wapendane, wafanye kazi kwa ushirikiano. Ndio.
E bana, mtazamaji wa Alexander TV, nadhani kwamba tunaishia ukingoni na exclusive yetu ya leo. Leo tulikuwa tunapiga mwingi sana na Mama Elocho aka Tausi. Nadhani kwamba amekwenda kumtambulisha mtoto wake na pia ameongea mambo mengi sana kuhusiana na kazi yetu hapa kwetu, na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.